Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tayari tumekwisha wasili eneo la Muzdalifa. Eneo la Muzdalifa ndio hili kama unavyoliona, ardhi kabisa, ardhi natural kabisa, mchanga, watu wamelala chini kabisa, baadhi wako na familia zao, taasisi wamelala kwa pamoja bila kumhofia mwenzio. Ni ibada ya hija kwa mwaka huu wa 2023 ambapo leo tayari mwezi 10 mwaka huu 1444 taasisi ya Tauhidi Development Network ambayo iliwasili katika mji mtukufu wa Maka tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2023, ambapo leo ndio wako hapa katika eneo hili la Jamarati, ambapo jana tuseme mwezi 9 ndio walikuwa katika eneo la Arafati, Hivi sasa mahujaji wamepumzika tayari asubuhi kuelekea katika eneo la Jamarati kwa ajili ya kupiga mawe, Mahujaji wa Tauhidi kama unavyowaona wako hapa, mahujaji wa Tauhidi, baadhi yao nitawapa ujitambulisho. Wamefika eneo la Jamarati, eneo la Muzdalifa, ili eneo la Muzdalifa, wanazungumziaje hii hali?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kama mnavyoona hapa ni eneo la Muzdalifa. Baada ya siku adhimu kabisa, siku ya Arafa, ambapo wote tulikuwa siku ya Arafa, nao mahujaji wote tumeletwa hapa eneo la Muzdalifa. Tutalala hapa kama mnavyoona, kila mtu anachukua nafasi yake. Kwa kweli ni experience nzuri, ambayo haibagui mtu. Haijalishi una cheo gani, haijalishi unatokea wapi, haijalishi wewe ni nani, lakini sote tutalala chini hapa tayari kabisa kwa ajili ya kesho asubuhi kwa ajili ya kwenda kupiga mawe huko Jamarati. Kwa hiyo ni experience nzuri, mataifa yote yamewekwa hapa. Kila mtu anaonekana anajaribu kuchukua nafasi yake ya kujipumzisha japo masaa machache kabla hiyo alfajiri kuingia. Kwa kweli tumepata experience nzuri kabisa na tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kuteuliwa na kuchaguliwa katika hili, kwa sababu sio kila mmoja ambaye anaweza kufika katika eneo hili. Tunawaombea Mungu ambao hawajaweza kufika na wao wapate kufika hapa kutimiza nguzo hii ya tano ya dini yetu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Mpenzi mtazamaji, kina mama wa Tauhidi nao tayari wapo hapa katika eneo la Muzdalifa, ambapo wengine naona wanahesabu mawe. Kina mama wa Tauhidi wako wamekwisha fika hapa eneo la Muzdalifa, ambapo tayari wamekwisha pata ibada. Hapa unakusanya swala mbili ya magharibi na isha. Ni usiku karibuni saa 7 hivi ambapo tumewasili katika eneo hili la Jamara, eneo la Muzdalifa. Kama mnavyoona ni eneo kubwa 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 sana. Nitawatafuta mama wawili watatu waweze kujitambulisha.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Hivi sasa ndio tumeingia hapa Muzdalifa, tunaendelea na ibada. Tumeswali swala ya magharibi pamoja na swala ya Isha, tumechanganya. Tunaokota mawe 70 kwa ajili ya Jamarati kesho. Alhamdulillah, tunaendelea vizuri, mahujaji wako vizuri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu. Alhamdulillah, ndio tumetoka Arafa muda sio mrefu. Haya.
Kwa jina naitwa Kamaria Muhammad Juma. Tumeingia katika uwanja wa Muzdalifa. Hapa sasa hivi tunaokota mawe ya kwenda kupiga huko kwenye hayo majiwe matatu. Ndio tunaokota pa mawe 70 sasa hizi. Tunamshukuru Mungu tumefika salama na tumeanza hiyo kazi yetu ya kuokota mawe. Alhamdulillah.
Unatokea wapi? Unatokea Dar es Salaam, unatokea Zanzibar, unatokea mkoani?
Mimi natokea mkoa wa Dar es Salaam, kwenye wilaya ya Kinondoni, Makongo Juu. Shukrani.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Salama Abdalla Nasoro, ni hajat kutokea mkoa wa Mwanza. Wakati huu tuko Muzdalifa, Wakati huu tuko Muzdalifa, tunajiandaa katika sehemu ya ibada. Tumefika hapa kwenye muda wa saa 4 karibia kwenda saa 5. Tumeswali rakaa mbili, rakaa tatu za magharibi na baadaye tukaswali rakaa mbili za isha. Baada ya hapo sasa tuko tunajiandaa kwa ajili ya kulala na kesho kwenda Jamarati kwa ajili ya kupiga katika kile kiguzo kubwa mawe 7 insha Allah.
Tunaama. Huyo hapa.
Ile sauti yangu imekauka, nitaongea. Haya. Naitwa Farida Shabani Msangi. Niko hapa katika viwanja vya Muzdalifa kwa ajili ya ibada inayoendelea ya Hija, tukiwa tumetoka zetu kwenye kisimamo cha Arafa na ibada yetu inaendelea vizuri alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia nafasi hii. Tunawaombea na wenzetu wote ambao hawajajaliwa, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi muweze kupata bahati hii ya kuja kufanya ibada hii maalum, ibada hii kwa ajili ya nguzo, kutimiza nguzo yetu ya tano ya Uislamu. Tuko pamoja na taasisi ya Tauhid ndio tuliotoka nayo Dar es Salaam. Kwa kweli tunawashukuru alhamdulillah kwa mafunzo mazuri tuliyopata, maelekezo mazuri tuliyoyapata toka mwanzo wakati wa semina, na sasa hivi tunaona tunafanya vizuri katika ibada yetu na mambo yetu yanaendelea vizuri alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu tunahama ni mahujaji wa taasisi ya Tauhid. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni saa 9 kasoro hivi sasa usiku wa manane. Hii ndiyo eneo la Muzdalifa, ni eneo la Muzdalifa kama unavyoliona, watu wakiwa wamelala chini ya ardhi, yaani kwa maana wamelala chini kwenye mchanga. Ni hali ya halisi ilivyo, tofauti na sehemu nyingine zote. Zaidi watu wamewekea vilago, watu wametandika vilago. Ni eneo la Jamarati hili ambalo maelfu kwa mamilioni ya mahujaji lazima ulale hapa. Hapa lazima ulale. Serikali ya Saudia ilichofanya ni kuweka miundombinu juu ya barabara kama mnavyoziona hizo barabara za juu hizi, kama unavyoziona barabara za juu, na sana kuna vyoo. Vyoo ndio hivyo hapo, vyoo ndio hivyo hapo, lakini watu wote mnalala chini, hakuna cha mkubwa, hakuna cha mheshimiwa, hakuna cha nani. Watu wote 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 wanalala chini hapa, ambapo baadhi ya mahujaji wamekwishaanza kuondoka usiku huu wa saa 9 kuelekea Jamarati kwa ajili ya kwenda kupiga mawe, kwani wengi wao wanakwenda kwa mguu kuhofia jua, hivyo wanawahi mapema kidogo. Mwendo mrefu hapo unaweza kuchukua zaidi ya masaa 2 au masaa 2.5, inategemea na jinsi unavyokwenda, lakini kwa sababu watu wanatembea ni mamilioni kwa mamilioni ya watu, mnakuwa kwa pamoja. Lakini hii ndio hali halisi. Nimeamua kuletea mahujaji wa taasisi ya Tauhid Development Network. Kama unavyoona ndio hao hapo wamelala ambapo tuliwasili hapa usiku kama saa 6:30, saa 6:30, 7 hivi. Ni sehemu ambayo pana usingizi mzito, ni usingizi mzito sana. Haieleweki Mwenyezi Mungu mwenyewe aliweka siri gani hapa, aliweka siri gani? Lakini mahujaji wa tauhidi nao ndio hao tuko nao hapa, jumla ya mahujaji 125 wa taasisi ya Tauhidi tulikuja nao kwa mwaka huu 2023, ambapo tuliwasili hapa tarehe 18 mwezi huu wa 6 mwaka huu wa 2023. Na kuonyesha hii coverage ya picha hii unavyoona, shuhudia mwenye mpenzi mtazamaji, huu ndio ufalme wa Mwenyezi Mungu. Ufalme wa Mwenyezi Mungu anaamua atakalo bila kujali mkubwa wala mdogo. Haya ndio maisha ya ibada ya hija. Kwa mujibu wa Mashia wamesema jana, eneo la Arafa ni moja kati ya dalili la kiyama, miongoni mwao na maeneo mengine kama haya maeneo ya Muzdalifa. Hebu washuhudie mwenyewe hao watu, shuhudia mwenyewe. Subhanallah, watu wamelala, hakuna kujali jinsia, wanawake wanaume wamelala pamoja hapo. Watu wamelala saa hizi ndio wanaamka. Maeneo ya vyoo foleni zaidi ya watu 10, 15 kwenda kupata nafasi ya haja, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watu vitu hivi wanaona bara kawaida. Barabara ya juu kama unavyoona hii hapo, hiyo ni barabara ya juu ambapo magari na yenyewe bado yanasafirisha mahujaji, yenye kuwarudisha, yenye kuwapeleka mahemani, kwa sababu hapa eneo hili la Muzdalifa hapa watu ambao hawajiwezi huwa wanachukuliwa na magari wanarudishwa Mina, lakini kuna wengine wanaondoka mpaka Jamarati kwenda kupiga mawe. Wakishafika kupiga mawe wanaunganisha moja kwa moja kuelekea katika msikiti mtukufu wa Maka kwa ajili ya kwenda kupata tawafu. Ni Saimu Gwao mimi ambaye niko hapa kwa ihsani ya taasisi ya Tauhidi Network chini ya mwenyekiti wake Profesa Musa Hassan. Vyoo, baadhi ya vyoo uhaba wa maji, hivyo inabidi tuelekeze kwenda katika vyoo vingine. Tambulisha.
Mimi kwa jina naitwa Omar Muhimu. Nimeamka alfajiri, naanza kwa ajili ya kwenda Jamarat. Tunataka kwanza kuchukua udhu hapa saizi, lakini nadhani problem hapa ni maji, kuweza kutawadha na kufanya ibada ya asubuhi kabla ya shughuli kubwa ya kwenda kupiga mawe shetani.
Jamaa, sikupata maji.
Sasa ndio tunaangalia kulia na kushoto kuangalia labda wapi tutapata maji, lakini kwa uwezo wa Allah labda tunaweza tukafanikiwa.
Naam, asalamu alaykum, naitwa Abdul Latif, niko katika ibada hii ya Hija na hapa leo tuko Muzdalifa. Tumeamka hii saa 9 dakika kama 8 hivi ili kujiandaa kwa swala ya alfajiri, huku tukiendelea kutafuta maeneo ambayo tunaweza kupata maji kwa ajili ya kujiandaa kwa swala ya alfajiri pamoja na swala za usiku kama inawezekana kabla ya alfajiri.
Unazungumziaje usingizi wa eneo hili la Muzdalifa?
Wallahi mimi nimefika tu nimelala hapo, nimejikuta nimeamka si saa 9 tena baada ya mahoni kunizidia, lakini usingizi nimeupata vizuri kabisa bila mashaka, chini ya kwenye ardhi kabisa hapa, wala hamna shaka, umekuja kwa raha yake. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Azudi Athmani Mrisha, nipo katika eneo la
Muzdalifa.
Muzdalifa. Hapa tumefika jana usiku na tumelala hapa na hakuna magodoro hapa, umeona eneo lenyewe hakuna magodoro, tumelala chini, lakini usingizi wake kwa kweli ulikuwa ni murwa kabisa, safi. Tumelala nje bila kwenye, hakuna AC, lakini tumelala usingizi mzuri murwa kabisa. Na sasa hivi ndio tumeamka hapa, umeona tunaanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kuelekea
Piga mawe.
kwa ajili ya kulipa yale mawe yetu saba. Kwa kweli ni eneo la ajabu sana, ni eneo la ajabu na ndio maajabu yake ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nashukuru sana.
Haya, shukrani. Mpenzi mtazamaji, mmoja kati ya mahujaji ameamka sasa hivi hapa, anamkurupusha huko, ameamka.
Bado ana umate umate wa usingizi. Mheshimiwa, ungejitambulisha kidogo jina lako na hali ya usingizi katika eneo hili la Muzdalifa unazungumziaje? Maana nakuona kuna usingizi mzito sana.
Usingizi ulikuwa mzito kwa sababu ni usingizi mfupi. Tumefika hapa tumechelewa sana kutoka viwanja vya Arafa, kwa hivyo tumelala kiasi masaa machache sana, na watu wengine bado wamelala, wengine wanainuka kwenda msikitini. Kwa hivyo na mimi hapa ndio najikusuru.
Jina lako kujitambulisha?
Jina langu Abraman Juma
Kutoka Asho.
kutoka Morogoro.
Mpenzi mtazamaji, mmoja kati ya mahujaji wa Tauhidi ambaye tuko naye anatoka katika jiji la Mwanza, atajitambulisha hapa. Naona ameamka katika eneo hili la Muzdalifa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naitwa Uthman Mustafa, natokea jiji la Mwanza. Alhamdulillah, tumeamka salama hapa Muzdalifa baada ya jana kukamilisha ibada ya Arafa, pamoja na changamoto mwaka huu mahujaji walikuwa wengi sana. Tunamshukuru Mungu tumepata sehemu ya kuja kujistiri, tumelala vizuri kabisa kama vile tuko Six Stars Hotel, lakini tuko Muzdalifa, tumelala chini, tumelala vizuri. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, ibada yetu tunamwomba Allah atukubalie ibada yetu na tusamehe.
Naitwa Abdalla Nasoro. Sasa hivi tupo wapi? Mimi hapa nani hapa Muzdalifa.
Muzdalifa.
Muzdalifa tunajitayarisha kwenda kupiga mawe. Hii ndio hali iliyobakia. Tuko na tauhidi, tunaendelea vizuri, au sio? Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutatimiza haja inshallah.
Usingizi wa Muzdalifa vipi, umeuonaje?
Usingizi mzuri wa ajabu, sijui kuna kitu gani hapa, mkubwa wa ajabu sana.
Umepata usingizi mkubwa sana? Na
Hiyo ndio hali iliyoko hapa, ni maajabu ya hapa sana.
shukrani. Jitambulishe dokta, uko eneo gani ili unauzungumziaje huu usingizi wa eneo hili la Muzdalifa?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Dr. Amiri Batenga, mwenyeji wa Mwanza na ni miongoni mwa mahujaji ambao nimeambatana na hii taasisi ya Tauhid kwa ajili ya safari ya hija. Alhamdulillah, ndo tumeamka hapa, tumelala hapa Muzdalifa baada ya kazi nzito na ibada nzito ambayo ni nguzo katika nguzo za ibada ya hija kwa kusimama Arafa ambayo tumefanya jana. Alhamdulillah, tumeweza kufika usiku hapa na tumelala kwa kweli. Tumelala usingizi mzito sana sana, na sasa hivi alhamdulillah tunazo nguvu za kutosha. Ndo tunajiandaa sasa kwa ajili ya kuswali swala alfajiri, na baada ya hapo tuweze kuelekea Jamarat kwenda kupiga mawe inshallah.
Mmoja kati ya mahujaji wa Tauhidi ameamka huyu, anaangalia mswaki wake. Ningeomba bwana mzee ujitambulishe hapa katika eneo hili la Muzdalifa. Jitambulishe jina lako nani? Toa sauti.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi
Sauti kidogo.
naitwa Alhaji Hayesh Maulidi, mwenyeji wa Kigoma, lakini naishi Dar es Salaam, eneo la Toangoma. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikisha swala hili la hija. Hivi hapa tuko eneo la
Muzdalifa.
Muzdalifa, tunatarajia kwenda
Jamarati.
Jamarati kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada hii ya kupiga shetani. Kwa hiyo namwomba Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi juu ya hili ili niweze kutekeleza ibada ya hija, kwani ni moja ya nguzo muhimu Kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie afya kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija kwa ajili ya kwenda kupiga shetani. Inshallah Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi na wengineo wote ambao tuko katika taratibu hii ya kusubiria muda huo ili tuweze kuondoka kwenda huko kwa ajili ya kutekeleza swala hili la kupiga shetani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya njema mpaka dakika hii inshallah.
Mpenzi mtazamaji, nimekutana na Amiri Kundecha. Amiri Kundecha huyu ni mdiru wa taasisi ya Jamarati, ambapo atatuelezea hapa nini kinachoendelea katika usiku huu wa eneo hili la Muzdalifa, ambapo jana tulikuwa katika viwanja vya Arafa. Amiri Kundecha, kwa ufupi unaizungumziaje ibada ya hija kwa mwaka huu?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Saimu Gwao, alhamdulillah, nimshukuru Mwenyezi Mungu, tupo katika viwanja vya Muzdalifa. Hii ni ishara ya kwamba mapema jana magharibi tulianza safari baada ya kukamilisha ibada ya Arafa ambayo ndiyo nguzo kuu katika ibada ya hija, na alhamdulillah alfajiri hii tunaamka katika viwanja vya Muzdalifa. Kazi kubwa iliyokuwa hapa kama Qur'ani inavyosema, faidha afadtum min arafat fadhkurullaha kadhikrikum abaakum, mnapomaliza shughuli na ibada za Arafati basi mtajeni sana Mwenyezi Mungu kama alivyokuongozeni, na mtajeni kuliko mnavyowataja wazazi wetu. Kwa hivyo bwana, kazi kubwa ilikuwa kwa hapa ni kufanya dhikri na watu kujipumzisha. Alhamdulillah, inafahamika hii ni katika wajibatul haji, kulala Muzdalifa ni katika wajibatul haji. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekamilisha wajibu huo, tumeamka salama. Watanzania sote kwa ujumla tulioko hapa karibu, alhamdulillah, hatuna mashtaka ya mtu mwenye matatizo ya afya wala kushindwa kutekeleza ibada hii. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah, sasa hivi tunajiandaa kusali sala alfajiri. Tukishamaliza kusali alfajiri muda mfupi, nusu saa baada ya sasa hivi, tutaanza kuelekea Mina kwa ajili ya kwenda kukamilisha ibada ya wajibu mwingine wa jamarati wa kutupa mawe inshallah. Hilo ndio lililopo mbele yetu inshallah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo inshallah, mpaka wakati huu inshallah. Na ningependa kutumia fursa hii kuwakumbusha, kuwanasihi wanakalamu. Nikiwa ni mwanakalamu, nafikiri kwa mazingira tu mnayoona Muzdalifa, Muzdalifa ndipo mahali ambapo uthibitisho ya watu kuwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unajidhihirisha kutoka hapa, kwa sababu watu wote wako katika sura ya namna moja, vazi la namna moja, wamewala kiwanjani, mahali pasipo na nyumba, pasipo na hema, kuthibitisha wao ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dalili tosha ya uthibitisho kwamba sisi si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amri ya Mwenyezi Mungu imewataka watu lazima walale katika Muzdalifa. Alhamdulillah, wana kalamu ni ibada inayopendeza sana, inayofurahisha sana. Ni waombe wana kalamu kushikamana kwa pamoja kama tunavyoshirikiana katika kushare, kusubscribe, kucomment. Alhamdulillah, tucomment na tunasihiane kwamba hija ni moja kati ya nguzo tano za Uislamu. Usipokamilisha hija, maana yake unayo mapungufu katika Uislamu wako. Kwa hivyo hakikisha mwanakalamu umejiandaa kutekeleza ibada ya hija, kama ambavyo ningefurahi siku moja wanakalamu wengi kwa kiwango cha kutosha tukawa na grupu letu tuko hapa Muzdalifa tukimsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukifurahia neema hii, kujitambulisha kwa Mwenyezi Mungu sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Labbaik Allahumma hajj wal umra. Wanakalamu, nikushukuru sana kwa nafasi hii inshallah.
Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. As-salatu khairun minan nawm. As-salatu khairun minan nawm.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Nadhani assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyil karim wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Nadhani sasa hivi tutasubiriana wenzetu wamalize kuswali na tutafata maelekezo ya viongozi katika utaratibu wa kwenda Jamarat. Leo ni Yaumun Nahar, mwezi 9, ambayo ni Yaumul Eid, siku ya kuchinja. Mwezi 10, afwan, ni mwezi 10 ambao ni siku ya kuchinja. Kwa hiyo leo tutaondoka na takbir pamoja na tarbia, zikiwepo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Lakini labbaik Allahumma labbaik. Na kila mmoja wetu anatakikana awe ajiandae kuwa na vijiwe, yani aokote vijiwe kwa yule ambaye hajaokota. Takriban leo tutapiga vijiwe 7 katika Jamaratul Aqaba, lile guzo kubwa kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao hawana uwezo kutokana na afya zao, basi vijana katika majumua yetu itabidi kusaidia, na utaratibu ni kama ufuatao. Tutapiga pale vijiwe 7 kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala, bismillahi, Allahu akbar, kisha Allahu akbar, yani moja baada ya jingine, na kuhakikisha vile vijiwe vinaingia katika lile haush ambao kuna hoshi mzunguruko mzuri pale ambao mtu kwa kawaida tu akirushia itakuwa imeingia. Nasi tutakuwa tukiongozana, tukifika katika ile Jamaratul Aqaba tutakuwa kama tunalizunguruka vile, na ndiyo sunna. Kisha tutapiga kwa utaratibu. Sasa kutokana na zahma, kuna ile hali labda pengine kuna hali ya kupotezana, lakini kikubwa natakikana upige vijiwe 7, na tutakuwa na mtu ambaye anayetuongoza pale mbele, na unamtaja Allah. Ukimaliza vijiwe vyako 7, kama kuna mtu unampigia, basi ndio unaanza kumrushia kijiwe kimoja baada ya vingine, na wala haifai kurusha mawe yote kwa pamoja, bali na inatakikana liingie katika sehemu ile, sio sharti kugonga ile, ili mradi iwe imeingia katika sehemu yake maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili hiyo. Kwa maana hiyo tufuate utaratibu ambao tutakaopewa na viongozi wetu, kutokana na leo ni siku ya zahma kubwa, watu ni wengi, kuna hali ya kupotezana, lakini ikitokea hivyo uhakikisha umepiga vile vijiwe 7, ndio hapo. Baada ya hapo tutarejea Mina, ndiyo yatakuwepo makazi yetu katika haya masiku ya ayamu tashriq. Kwa maana hiyo safari tutakayotoka hapa baada ya kukamilika maandalizi yote na ndugu zetu ambao hawajasali waswali, ndiyo tutafatana moja kwa moja hali ya kuwa na tarbia na takbir. Wa sallallahu wa sallama wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ni Sheikh Maulidi huyo akitolea ufafanuzi siku ya leo mwezi 10 Dhulhijja kwa ajili ya kwenda kupiga mawe na dhahama. Kama unavyoona maelfu kwa maelfu ya watu hao wanaelekea katika eneo la Jamarati kwa ajili ya kwenda kupiga mawe. Hao ni watu wa nchi za magharibi ambao wao wanakuja kwa wingi sana, wanakuja kwa wingi sana katika huu mji mtukufu wa Maka.
Naam, naitwa Mohamed Musa Utali. Ninatokea Dodoma, Tanzania. Leo ndio tumeamka hapa Muzdalifa baada ya jana kutokea Arafa, ambako kule tulikuwa katika kiwanja ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema alhajju Arafa, kwamba hija ili ikamilike basi ni lazima mtu afike katika viwanja vya Arafa. Na katika viwanja vya Arafa ndipo mahali ambapo tunafanya istighfari kwa wingi, kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, na vile vile tuna msifu Mwenyezi Mungu na kuomba maombi mbalimbali. Kwa kweli katika viwanja vya Arafa ni mahali ambapo tuna kisimamo kikubwa sana na kufanya dua, kukithirisha dua, kumuomba Mwenyezi Mungu mambo mbalimbali. Na baada ya kutoka hapo ndipo msafara wetu ukaondoka katika viwanja vya Arafa baada ya jua kuzama, na tukaja hapa katika kituo cha Muzdalifa. Hapa kinachofanyika hapa ni swala la kupumzika, kuswali kwanza magharibi na Isha kwa kuzipunguza na kuziunganisha. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo tumelifanya hapa, na hapa ni mahali ambapo tumepumzika. Katika maeneo haya ya Muzdalifa ukifika unaweza ukashangaa na ukaona kwamba ni mahali ambapo kweli tunaweza tukalala hapa, lakini ni mahali ambapo usingizi unaupata katika kiwango cha ajabu kabisa. Unalala usingizi ambao mimi mwenyewe nimelala usingizi hapa ambao sijawahi kulala mpaka nilipokuja kuamshwa karibu kabisa na swala ya alfajiri. Kwa alhamdulillah, hii tunaelekea katika jambo la mwisho katika utekelezaji wa ibada hii ya hija. Tunaenda, tukitoka hapa tunaenda Jamarat ambako leo tutapiga mawe 7 katika kumbukumbu ya kumpiga shetani. Kwa hiyo mahujaji wote tutaenda huko. Alhamdulillah, tunashukuru taasisi yetu ambayo tumeitumia kuja hapa, taasisi ya Tauhidi. Kwa kweli ni taasisi ambayo inawajali mahujaji wake na inawahudumia, na katika kila hatua tunapata maelekezo kutoka kwa wataalamu. Lakini vile vile katika taasisi hii tunafuatana na madaktari wawili. Daktari mmoja ni kwa ajili ya mahujaji wanaume na daktari mwingine ni kwa ajili ya mahujaji wanawake. Madaktari hawa wanafuatilia kwa karibu kabisa juu ya afya zetu na kutupatia tiba pale ambapo tunapata matatizo yote. Alhamdulillah, taasisi hii Mwenyezi Mungu aisaidie iweze kudumu, na mahujaji wenzetu ambao wanatarajia kuja kuhiji katika vipindi vijavyo basi waweze kunufaika. Na mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu namuomba aweze kunileta tena, na nitakapokuja basi ninaamini kwamba taasisi nitakayoitumia, kwa sababu sijaona kasoro zozote mpaka sasa, ni taasisi ya Tauhidi Development Network. Tunamshukuru Profesa Musa Asad ambaye ndiye kiongozi wa taasisi hii kwa kuisimamia ipasavyo na kuhakikisha kwamba kila jambo linaenda katika namna ambayo sisi mahujaji tunatarajia. Na tunashukuru sana serikali ya Saudi Arabia. Mimi nilikuja hija mwaka 2017, lakini nimeona hija mwaka huu 2023 namna ambavyo miundombinu imeboreshwa, namna ambavyo mambo mbalimbali yameboreshwa. Kwa mfano katika viwanja vile vya Arafa kulikuwa na matenti machache, lakini safari hii kuna matenti mengi sana na huduma mbalimbali kama vile za maji na chakula vilikuwa zinatolewa kwa wakati, na alhamdulillah tumefaidika na tumeona jambo hili la hija pamoja na uzito wake limerahisishwa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa kunichagua mimi kuwa miongoni mwa mahujaji ambao wamekuja katika mwaka huu, alhamdulillah.
Mpenzi mtazamaji, mmoja kati ya mahujaji wa Tauhidi huyo ambaye ametokea mkoa wa Dodoma, kama mlivyomsikia akielezea taasisi ya Tauhidi namna gani Profesa Musa Asad ambaye amewasimamia mahujaji kwa ubora vizuri sana, ambapo amewasisitiza mahujaji wengine, watu wanaotaka kuja katika ibada ya hija, ni muhimu kuwatafuta viongozi wa Tauhidi. Kina mama wa Tauhidi nao hapa, kina mama wa Tauhidi nao hapa. Kina mama, salamu alaykum. Salamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na Sheikh, jitambulishe, uko wapi, ibada hija ndio unaimaliza hivi, hebu elezea furaha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Jina langu ni Juwairia Musa Ngomo, natokea Ugweno, Simpom Center Ugweno. Hapa nipo maeneo ya Muzdalifa. Tayari tumeshamaliza kuswali swala ya asubuhi. Tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kurusha mawe kwenye ile jamarati kubwa. Baada ya hapo tutarudi kule Mina kwa ajili ya kusubiri kesho tukaendelee kurusha mawe kwenye zile jamarati zingine zilizobakia.
Basi kwanza
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Neema Msuya, natokea wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro, Ugweno. Hapa tuko Muzdalifa, tumelala hapa na tunajiandaa muda huu kwa ajili ya kwenda kurusha mawe katika Jamarati, na baada ya hapo tutaelekea Mina, tutanyoa, tutachinja na kisha watakaoweza watakwenda kufanya tawafu. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Well, kwa majina naitwa Mwajabu Rajabu Mbwambo. Ni miongoni mwa mahujaji tulioshiriki ibada ya hija 2023. Alhamdulillah, hija ni mafunzo lakini pia inamjenga binadamu katika, tunasema ana rebuild imani yake, kwamba tunakumbushwa ipo siku tutaamshwa, tutakusanywa kwenye viwanja yaumul hisabu. Kwa hiyo toka tumetoka Arafa tumekuja Muzdalifa, tumelala Muzdalifa na bado tunaendelea kwenda Jamarati kwa ajili ya kupiga mawe sheitani. Maana yake kwamba tunarudi kwa Mwenyezi Mungu, kwamba mambo mengi tumeyafanya na jamii tunaiona inakengeuka na mambo mengi. Kwa hiyo hatuna budi kurudi kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo ibada ya hija ni ukumbusho na inasaidia Waislamu kupandisha imani zetu. Asante sana.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Jana tumemaliza Arafa, sasa tumelala Muzdalifa, ndio tunajiandaa kuondoka kwenda Jamarati kurusha mawe. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kwa hili. Namshukuru sana, alhamdulillahi rabbil alamin.
tambulisha jina lako nani?
Mimi naitwa Madina Musa kutoka Bukoba, Kagera.
Salamu alaikum. Kwa jina naitwa Hadija Hemedi Mahinda kutoka Moshi. Kwa wakati huu tuko hapa Muzdalifa tukisubiri safari ya kwenda Jamarati kwa ajili ya kumpiga mawe shetani. Tunashukuru Tauhid, taasisi hii imekuwa nzuri kwetu sana, imetupa maelekezo mazuri. Kila pale tunapoenda tunafanyiwa utaratibu sahihi. Tunashukuru sana. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mpenzi mtazamaji, ni mahujaji mbalimbali wa tauhidi yao wakijitambulisha, wakishukuru taasisi ya Tauhidi baada ya kumalizika kwa ibada ya hija. Bi Hadija Mgambo huyu ni kiongozi wa taasisi ya Tauhidi upande wa kina mama, upande wa kina mama, upande wa kina mama.
Nini?
Jitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Salam Ahmed Kasim. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumo katika kuendeleza ibada yetu ya hija, na leo hapa tupo Muzdalifa. Alhamdulillah rabbil alamin. Jana siku ya mwezi 9, tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja tulikuwa tumefanya ibada ya kusimama cha Arafa. Alhamdulillah tukamaliza, na baada ya hapo katika kuanzia muda wa magharibi tukawa tumesogea hapa Muzdalifa, ambapo bado ni mwendelezo wa ibada yetu ya hija. Waislamu wote ambao tuliweza kutekeleza ibada ya hija katika mwaka huu, ambao tunaendelea kutekeleza ibada ya hija mwaka huu, tulistahiki kulala hapa na tulikuwepo hapa wote, wanawake na wanaume, tulilala hapa na alhamdulillah sasa hivi ni asubuhi, tumeshaamka tayari, tumeshasali sala ya asubuhi.
Tunajitayarisha kwenda sasa kwenda kutupa mawe katika Jamaratul Aqaba. Leo tunaanza kupiga lile jiwe kubwa mawe 7, na kuanzia kesho tutapiga mawe yote yale matatu, majamarati yote matatu, kila jamarati tutapiga mawe 7 7, na hapo itakuwa tunaendeleza na ibada yetu hii ya hija. Baada ya hapo tutatakiwa kwenda kufanya tawafu ile ya faradhi kabisa ambayo tawafu ndio ifadha kwa ajili ya ibada hii ya hija. Tukimaliza hapo, Waislamu tena ambao walikuwa kwenye ihram, tulikuwa kwenye ihram, tutakata kwenye ihram zetu na itakuwa ibada yetu ya hija imemalizika. Lakini pia leo hii tutachinja baada ya kutoka jamarati, basi tutaanza kuchinja, ama watakaoanza kuchinja kwanza, yote unaweza kufanya hili au lile mojawapo. Kwa hiyo leo pia ni siku ya kuchinja, na siku hizi kuanzia leo ni yaumu tashrik, siku za kuchinja na siku za kula na kunywa. Tutakuwepo Mina katika siku hizi zote kuanzia tarehe 10 ambayo ni leo, 11, 12 na tarehe 13 kwa wengine. Wengine tutaondoka tarehe 12 mfungo 3. Kwa hiyo hii ndio ambayo naweza kuyazungumza kwa siku hii ya leo, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia kwamba sote katika kikundi chetu cha Tauhidi ambao tunatekeleza ibada hii tumo tunaendelea na ibada yetu hii tukiwa na siha na afya njema, alhamdulillahi rabbil alamina, na tumeweza kuyafanya yale yote ambayo yalitakiwa kufanywa kuanzia mwanzo tulipoanza kwenye umra mpaka tulivyoingia kwenye ibada ya hija kuanzia tarehe 8 tukahamia Mina, tukaja jana Arafa, na leo tuko hapa Muzdalifa, na hayo mengine tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe wepesi tuweze kuyakamilisha kama vile inavyotakikana. Asante sana, shukuru.